Nataka nikwambie, Yesu amenituma na nikakanyaga mahali hapa, nikaanza kuishukuru na serikali, maana imeniruhusu kupata passport yangu, kugongwa muhuri kuingia kwa uhakika hapa. Ndio maana ataambia hapa usimuone Sumbe. Sumbe hana maarufu wowote. Sumbe ni mwanadamu kama wewe, lakini amepakwa mafuta, anatembea na Jehova, anatembea na Yesu Kristo.
Jambo, jambo, jambo ndugu yangu, ninawasalimu ndugu zangu. Ni mimi Ivete toka Kongo Bukavu. Mimi nasikia kama nafurahia yule baba sana, kwa sababu siku nilimwangaliaka ya kwanza nilimwambiaka mama umwama alikuwa anatufundisha sana koko zingine madini zetu abapendi mtu wa kuinuka. Ni mama mwenye alianzaka karismatike hapa kwetu Bukavu, na ndio mamangu alikuwa ni mama wa kiroho. Mama yangu wala ngali hai, na ndio akakuwa mamangu wa kiroho. Sasa siku niliona Elibariki ya kwanza, nikaona nafundisha sawa na yeye, nikasema huyu mtu iko maneno. Maanake tulipata baraka kwa sababu tulipata ile neema, nikapata neema ya kuvuka na watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza na mtoto wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza alishaolewa na Mungu akanisaidia, na watoto wangu wale wawili tulivukana na wote walipata neema kweli, walipata neema, walipata neema juu siku ya pili wale watoto wangu wote wawili, wa kwanza alikuwa na mimba ya kabambi sana, nilikuwa na hofu. Nikamwambia mtoto wangu tuende, kama utazalia kule uzalie kule tu. Nilikuwa nafika pale mkiwanja kila siku saa 1 wala saa 1:30. Hata itaanza nyuma, mi niko tu pale, niko tu pale. Nilirudia kwetu Kongo, nilishakuwa majifu juu ya jua. Lakini nikasema hii majifu italeta baraka. Nilifurahi sana. Kamati ya wana wa Tanzania, kamati ya wana wa Papa Sumbe anasemaka ni kamati yenye kuna na washujaa. Kila mwanaangaliaka wake aliona kitu kabisa. Juu bonjo walikuwa wanalamukia wenjo wageni na wenjo wanalamukia asubuhi, walikuwa wanafanya mainstallation. Niko pale niko na baangalia, natamani hata nasema na mimi nikisogea hata na mimi nifanye kazi hapa, lakini najua kama kazi ya kiroho habailetaki yako kifukutu. Nasikia na bali nifurahisha sana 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 sana. Kama mnaweza angalia ile siku ya kwanza tulipata nyeko kama vile zarura, shetani akaogopa. Mimi nikasema ule mtu anaogopa, anasema leo mimi nakufa, bana tafuta kuninyang'anya watu yangu. Mungu we, nilikuwa nacheza na kucheka sana. Mnasema leo utapata leo yako kitawimbuka leo. Na baba anakuwa anazoea kutosha sauti ya kusema se utapata bala blue. Nikasema leo utapata bala blue leo. Baba nakwambiaga kila siku leo shetani leo utapata bala. Na ni vile wakati baba alisimama, msikie sauti yake, muisikilize mzuri. Sauti yake alishimama na kishindo, ile kishindo sasa alikuwa anahubiri, mnasema leo shetani leo utasikia habari kweli.
Haleluya. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kwa sababu kwa kupata nafasi ya kuwepo hapa. Jina langu ni Bishop Sumbe. Ninawapenda. Ninachukua nafasi hii nishukuru serikali ya Burundi kwa kuniridhia na watumishi niliokuwa nao kupata kibali cha kuingia katika nchi hii nzuri ya kupendeza ya Burundi. Lakini zaidi ya yote nashukuru kwa wewe uliyetoka kila mahali ulikotoka na umekaa kwa uvumilivu mkubwa hata sasa ninakuona huko. Nipungie mkono wako. Haleluya. Najua wengine wametoka mataifa mengine. Sende sawa. Wangapi wametoka Kongo? Wow. Na wangapi wametoka Tanzania? Wow. Na wangapi ni wenyeji wetu ambao wametupokea hapa Bujumbura? Wow. Mpe Yesu makofi kabisa.
Manake baba, muniambilie baba Elibariki, Mungu amubariki, amubariki, aishi maisha mrefu. Ametusaidia mengi sana sana, sijui niseme nini. Mimi nilisema sitashuhudia pale, najikaza. Mungu wa mbinguni alishaona nia yangu, ndakuwa naweka dolari moya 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 moya, nitaendaka tu kama ndaendaka kama kule, sijui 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 niseme nini, lakini najua hamwezi kunijibu, lakini mimi najua kama mnanisikia, muambie na wabariki ile kamati, na bariki mke wake, na bariki kamati yake yote, na wote mwenye alikuja nao, wagarso suja, wagarso wanatumika. Nilikuwa kwanza na umoja, nilikuwa nishampatia jina Petro, hapendi mzaa huyu, anafanana ni mtu mzuri. Sasa mimi namwangalia namwambia, nilishaona kaa huko mtu mbaya, huko mtu mzuri, na natuma picha yako mugrupe huko rafiki yangu ule kabisa, nilipenda ni suja, ni suja kabisa, na wote walikuwa wasuja kabisa. Jua iliwapiga, jua ilikuwa mingi ya ajabu. Mungu awabariki, Mungu awabariki kweli kwa kazi walifanya. Elibariki Sumbe alikuja kwa ajili yangu, kwa ajili yangu mimi, ndio maana alikuja. Na hapa kwenye niko na watoto kenda, sikuwake hata na zaire moja, alaki kupitia kabisa maombi ya Elibariki. Ndakuja kule na siku moja ndashuhudia baba yangu Elibariki Sumbe. Elibariki, Mungu ambariki.
Kila wakati ndugu yako anakufa, kila baada ya muda mtu anakufa. Nakataa agano la laana la mauti, agano la laana la mauti naliamuru sasa liharibike. Achilia ndoa hizi, tembea, tembea, Yesu anakuinua. Sio Sumbe, Yesu anakuinua hapo, Yesu anakuinua hapo. Ondoa mashaka, Yesu anakuinua hapo.